Umewahi kujiuliza ni timu gani inayoongoza kwa mauzo ya jezi zaidi duniani kote? Sasa leo mimi nakuletea listi ya timu 5 zinazouza jezi zaidi nchini Tanzania, lakini pia timu 10 ambazo zinaongoza kwa mauzo ya jezi duniani kote. Nikianza na duniani kote, timu nambari 10 ni klabu ya Tottenham Hotspur inayodhaminiwa na kampuni ya Nike, imeuza zaidi ya euro milioni 74. Lakini nambari 9 ni klabu ya Juventus inayodhaminiwa na kampuni ya Adidas, imeuza takriban euro milioni 74 pia. Lakini pia klabu nambari 8 ni klabu ya Chelsea the Blues. Vijana wa Chelsea the Blues ni miongoni mwa timu zenye mashabiki wengi zaidi Afrika pamoja na duniani kote. Chelsea bwana, wakidhaminiwa na kampuni ya Nike, wameuza zaidi ya euro milioni 87. Nambari 7 pia ni vijana wa Arsenal, wao wakiwa wameuza jezi zaidi ya euro milioni 89, wakidhaminiwa pia na kampuni ya Adidas. Kampuni ya Adidas inatokea pale nchini Ujerumani, lakini imekuwa ikidominate sana vilabu vikubwa vya Spain, lakini pia UK na Uingereza kwa ujumla. Na klabu nambari 6 ni Paris Saint-Germain PSG, wakidhaminiwa na kampuni ya Nike, wakiwa wameuza euro milioni 97. Umeona? Na kama unavyojua French League ni miongoni mwa ligi maarufu zaidi duniani kote, kwa hiyo si ajabu kuona jezi ya Paris Saint-Germain imeuza zaidi duniani. Lakini nambari 5 ni klabu ya Manchester United. Klabu ya United kutoka pale katika jiji la Manchester, Uingereza. Wao wameuza jezi zaidi ya euro milioni 130 na wanadhaminiwa na kampuni ya Adidas. Tunakwenda kwenye top 4 sasa. Nambari 4 ni vijana kutoka pale pale nchini Uingereza katika jiji la Liverpool, nikimaanisha majogoo wa jiji Liverpool FC. Wao wanadhaminiwa na kampuni ya Nike na wameuza zaidi ya euro milioni 132. Kwa hiyo maana kwa Uingereza wao ndio wa kwanza kwa kuuza jezi zaidi. Hakuna timu inayozidi Liverpool kwa kuuza jezi katika taifa la Uingereza. Nambari 3 ni vijana kutoka pale nchini Ujerumani, FC the Bayern Munich, wakidhaminiwa na kampuni ya pale pale kwao Adidas, wameuza zaidi ya euro milioni 147 kwa mwaka 2024 tangu Januari mpaka Disemba. Lakini nafasi ya pili inakamatiwa na magwiji wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia miamba ya pale nchini Hispania, vijana wa Real Madrid wakidhaminiwa na kampuni ya Adidas ya pale pale nchini Ujerumani, na wakiwa na thamani ya euro milioni 155 katika jezi zao zote walizoziuza kwa mwaka 2024. Sasa klabu nambari 1 iliongoza kwa mauzo zaidi ya jezi, I say it's insane. Sikutegemea kama niione kwenye namba 1 kutokana na kwamba performance yake ndani ya miaka hii miwili haijawa nzuri sana kwenye ligi ya mabingwa, lakini pia mpaka kwenye ligi licha kuwa miamba yake pia ni wale wale wa pale pale nchini Hispania, Real Madrid. Bwana, jezi iliongoza kuuza zaidi mwaka 2024 ni jezi ya FC Barcelona iliyouza zaidi ya euro milioni 179, tunazungumzia kama bilioni 400 hivi za Kitanzania. Bwana, hizo ndio timu 10 ambazo zinaongoza kwa mauzo ya jezi zaidi duniani kote. Sasa nitakutajia timu 4 ambazo zinaongoza kwa mauzo zaidi nchini Tanzania, lakini thamani ya pesa yake haijawekwa, ila wameweka idadi ya jezi ambazo wameziuza. Klabu nambari 4 ni klabu ya Singida Black Stars, yenyewe imeuza jezi zaidi ya 29,000 kwa mwaka 2024. Ni namba kubwa sana kwa klabu ndogo kama ile pale Singida Black Stars. Lakini timu nambari 3 ni Azam FC, wao wameuza jezi zaidi ya 120,000 kwa mwaka 2024. Timu nambari 2 ni klabu ya Yanga, imeuza jezi zaidi ya 450,000 kwa mwaka 2024. Na klabu nambari 1 iliongoza kwa mauzo ya jezi zaidi nchini Tanzania kwa mwaka 2024 imeuza jezi zaidi ya 600,000. Ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi, miamba wa Tanzania kwa upande wa kimataifa, lakini pia ni miamba na magwiji kwenye upande wa mashabiki katika nchi ya Tanzania. Bwana, hiyo ndio takwimu ya jezi zinazouza zaidi Tanzania, lakini pia jezi zinazouza zaidi duniani kote. Crian Sports hapa, usahau subscribe channel yangu, like, comment hapo, sema ni nini ambacho ukijui, mimi nitakuletea kuhusiana na soka duniani na Tanzania kwa ujumla. Crian!
Audio Jungle.